Mtazamaji wangu, huyo ni gavana wa Mombasa akinena na wanapwani katika siku hii ya Jamhuri. Kumbuka katika NTV wanahabari wetu wako katika kila kona, ili mradi uweze kujua ni yapi yanajiri kila siku. Tuelekee sasa katika kaunti ya Kisumu ambapo kaunti hiyo inaadhimisha sikukuu ya Jamhuri kwenye uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga. Hafla hiyo inaongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Benson pamoja na mawaziri mbalimbali kutoka serikali ya kaunti ya Kisumu. Sasa tujiunge na mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi atupatie picha na taswira kamili kutoka jiji hilo. Karibu Bi Omondi.
Asante sana Lois. Ni kwa hakika watu kutoka Kisumu ama wakazi toka kaunti hii wamekuja kwa wingi kwenye uwanja huu ili kuadhimisha sikukuu ya leo ikiongozwa na kamishna vile ulivyosema, na hajatoa hotuba ya rais, na labda tu mpiga picha wangu anavyoonyesha bado ni watu tu kadhaa kutoka ama representations mbalimbali ndio wanaweza kutoa hotuba yao kuhusu jamhuri hii ya leo. Na labda tu nikijiunga na mwanadada mmoja ambaye naona amevaa rasmi, anajiita Boda Boda Girls, ningependa tu atupatie maoni yake kuhusu sherehe hii ya leo, na labda atueleze mbona amejivika hivi na atupe tu zaidi ili tuweze kusikiza. Karibu mwanadada katika runinga NTV, naomba ujitambulishe kwa majina, utuambie mbona umevaa hivi na sikukuu ya leo inamaanisha nini kwako kama mwanadada na labda wenzako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Lilian Rehema. Mimi ni boda boda girl ama boda girl, ama riding motorbike. Yeah. Siku ya leo ni siku ya maana kwa maisha yangu na siku ya maana kwa wanadada na wale watu wa pikipiki kama mimi. Na mimi natoka kaunti ya Siaya, Siaya County, na leo tumefika Kisumu na nilikuja na pikipiki nikiendesha pikipiki. Na ni mara yangu ya kwanza kufika eneo hii ya Kisumu because penye natoka ni mbali kidogo. I'm from Suba, but my home where I'm living is at Siaya. Okay, with this my sare zangu zenye nimevaa ni sare zangu za inamaanisha mi ni msichana, ni pink ya inajumulisha mi ni mwanadada mwenye anaendesha pikipiki. Na hiyo pikipiki ni ile tunaendesha tuko wasichana wengi wanaoendesha pikipiki na imeshabadilisha maisha yetu kama wanadada. Kabla tujaingia kwa pikipiki, kuna kazi niliyokuwa nikifanya na nilikuwa na lima, na kazi ya kulima haikuwa faida kwangu sana juu mimi nina watoto wanne na mimi sina mume, so ilikuwa ngumu sana watoto wangu kuenda shuleni, kupata kula na kupata sare za kuvaa. Lakini wakati nilijumuishwa na kikundi ya bodaboda, hii ni ya Matibabu Foundation, imebadilisha maisha yangu.
Na lao sikukuu ya leo Jamhuri iko na maana gani kwako?
Ni maana kubwa sana kwangu, ni siku ya kuburudika, ya kufikiria, yani kukua free. Yale iliyopita waliopigiwa na wababu zetu, na saizi tunaweza enjoy. We know our rights as ladies and we know what to do, and in Kenya we have freedom. Yeah.
Asante sana. Na labda tu tukijiunga na waziri wetu toka kaunti hii ya Kisumu, naomba ujiongee, ujitambulishe, kisha tuwapatie maoni yako ya sikukuu ya leo.
Naam, kwa majina naitwa Farida Salim, waziri wa biashara, utalii, vyama vya ushirika, viwanda na mauzo, jimbo gatuzi la Kisumu. Na leo tunaadhimisha sikukuu ya Jamhuri, na mimi kama kiongozi wa kike nafurahia sana kufika hapa kujumuika na serikali yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu, kwa sababu siku ya leo ni siku muhimu sana katika historia ya Kenya, siku ambayo tulijipatia uhuru wetu kutokana na ukoloni, na tunafurahi pia ukiangalia historia, tukitoka pali tulipata uhuru hadi pali tumefika leo, tumepata pia ugatuzi. Jimbo letu linaendelea sawa. Mimi kwa idara yangu tumeimarisha utalii, tumeimarisha biashara na pia tunazidi kuangalia jinsi ambavyo tutaboresha uchumi wetu. Naam.
Asante sana waziri wetu.
Hayo tu ni baadhi ya mazungumzo ambayo imetoka katika kaunti ya Kisumu, na kama unavyosema Lois, tutaendelea kurekodi hii ili tuwapatie kwenye taarifa zetu za hapo saa 1 na saa 3. Kwako studio, Lois.